Na huyu ni ufunuo, siongei kimwili, yani mambo ambayo nilifundishwa na Bwana. Kuna wanaume wengi ambao watateseka na wengi wao pia wanateseka kwa sababu walidanganya wanawake. Ulimdanganya mwanamke eti ya kwamba utamuoa, lakini haukuwa na haja ya kumuoa. Ulidanganya mwanamke eti ya kwamba utakuwa naye milele, haukuwa na hiyo haja. Haja yako ilikuwa eti ya kwamba uzini naye tu. Inakupaswa uende kwa hiyo mwanamke hata kama una miaka na miaka hujamuona, ukamuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Inakupaswa uende kwa hiyo mwanamke na ukamuombe msamaha ya kwamba ulivunja ahadi yako. Wakati wote unaweka ahadi, Mungu uwaga anaichukua ile ahadi. Trust me, nakwambia ahadi ni kitu ambacho ndio maana Biblia inamkemea mtu mara kadhaa kuhusu kuweka ahadi au nadhiri. Biblia inakataa hilo jambo sana. Bwana tusaidie. Anayeharibu mwanamke ni mwanaume. Wa vijana mnaharibu watoto wa wachungaji, mnaharibu wanakwaya. Wa vijana mnaharibu wanawake ambao, yani kuna wanawake kabisa atakuwa ana akili nzuri, ana akili, ni mnyenyekevu, anastiri, ni mcha Mungu, lakini anakuja mwanaume anafanya chini juu azini na huyo mwanamke, anafanya chini juu, anamtengenezea hadi dawa, anamtengenezea azini naye. Na kama huyu mwanamke ni mchanga kiroho, zile dawa zinatumika na anaangukia mikononi mwa huyo mwanaume. Usiwe ulo lunaume lushetani ambalo lunaharibu watoto wa wengine. Usiwe ulo. Wanawake wengi siku hizi wanaolewa sio mabikira. Hili ni somo tofauti, lakini nitaliweka ndani humu, nitachanga hizi somo. Hakuna jambo mbaya kwa mwanamke kama kuolewa na yeye sio bikira.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Tafuta moyo wako kuwa safi. Lala salama. Tafuta kumpendeza Bwana kila siku na kila saa.
Heri